CRDB benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Mwaka 2016/17 halmashauri ilikuwa na jumla hoja 53, lakini mpaka siku ya kikao hoja zote 53 zilijibiwa kikamilifu na kufungwa sawa na asilimia 100. Na kwa mwaka wa fedha 17/18 halmashauri ilikuwa na jumla hoja 46, mpaka sasa hoja 40 zimejibiwa kikamilifu na kufungwa sawa na asilimia 87, hivyo kubakiwa na hoja 6 sawa na asilimia 13. Na kwa mwaka wa fedha 18/19 halmashauri ilikuwa na jumla hoja 41, mpaka sasa hoja 26 sawa na asilimia 63 zimejibiwa kikamilifu na kufungwa, hivyo kubakiwa na hoja 11 sawa na asilimia 37. Mheshimiwa Mwenyekiti, sehemu yetu ya nne ni muhtasari wa utekelezaji wa mapendekezo yaliyotolewa katika ripoti za ukaguzi kwa miaka mitatu kwa miradi ya ufadhili katika halmashauri ya wilaya ya Mbarali. Tukianza na mradi wetu wa mfuko wa afya, yani Health Basket Fund. Kwa mwaka 2016/17 mradi huu ulikuwa na jumla hoja 14, lakini hoja zote 14 zilijibiwa kikamilifu na kufungwa sawa na asilimia 100. Na kwa mwaka wa fedha 17/18 mradi huu ulikuwa na hoja 7, hoja zote 7 zilijibiwa kikamilifu na kufungwa sawa na asilimia 100. Na kwa mwaka wa fedha 18/19 mradi huu ulikuwa na jumla ya hoja 7, hoja 5 zilijibiwa kikamilifu na kufungwa sawa na asilimia 71, hivyo kubakiwa na hoja 2 sawa na asilimia 29. Mradi wetu mwingine ni TASAF. Kwa mwaka wa fedha 16/17 mradi huu ulikuwa na jumla ya hoja 5, hoja zote 5 zilijibiwa kikamilifu na kufungwa sawa na asilimia 100. Na mwaka wa fedha 17/18 mradi huu ulikuwa na jumla ya hoja 3, hoja zote 3 zilijibiwa kikamilifu na kufungwa sawa na asilimia 100. Lakini kwa mwaka wa fedha 18/19 mradi huu ulikuwa na hoja 3, hoja 2 zimejibiwa kikamilifu na kufungwa sawa na asilimia 67, hivyo kubakiwa na hoja 1 sawa na asilimia 33. Na mradi wetu mwingine ulikuwa ni mradi wa maji kwa maana WSDP. Kwa mwaka wa fedha 16/17 mradi huu ulikuwa na hoja 7 zilizojitokeza, lakini mpaka sasa hoja zote 7 zimejibiwa kikamilifu na kufungwa sawa na asilimia 100. Na mwaka wa fedha 17/18 mradi huu ulikuwa na jumla ya hoja 6, mpaka sasa hoja 5 zimejibiwa kikamilifu na kufungwa sawa na asilimia 83, hivyo kubakiwa na hoja 1 sawa na asilimia 17. Na kwa mwaka wa fedha 18/19 mradi huu ulikuwa na jumla ya hoja 4, hoja 2 zilijibiwa kikamilifu na kufungwa sawa na asilimia 50, na hoja 2 bado ziko katika hatua mbalimbali za utekelezaji sawa na asilimia 50. Mheshimiwa Mwenyekiti, sehemu yetu ya tano ni utekelezaji wa maagizo ya kamati ya Bunge ya hesabu za serikali za mitaa, yaani RAC. Katika mwaka wa fedha 2018/19 halmashauri ya wilaya ya Mbarali ilikuwa na jumla ya maagizo 11 ya kamati ya Bunge ya hesabu za serikali za mitaa, ambapo maagizo 9 yametekelezwa kikamilifu na maagizo mawili yapo katika hatua mbalimbali za utekelezaji.
Mheshimiwa madiwani, kikao cha leo ni cha kujadili majibu ya hoja ya utekelezaji na mapendekezo ya CAG kwa mwaka 2018/19 na hoja zilizosalia za miaka ya nyuma ili kuona mapungufu yaliyobainishwa kwa halmashauri ya wilaya ya Mbarali, jinsi tunavyoweza kuyashughulikia na namna halmashauri yetu sasa itakavyojipanga upya kuhakikisha mapungufu haya yote yametoweka. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda pia kuwapongeza sana halmashauri yetu ya Mbarali kwa kupata hati inayoridhisha kama ambavyo katibu wangu wa Chama cha Mapinduzi wilaya alivyokwisha pongeza. Mwaka 2018/19 kwa kweli mmepata hati hiyo, na hii naendelea pia kuwapongezeni sana kwa kazi nzuri mnazoendelea kuzifanya. Hii inaonekana wazi kwamba mpo tofauti katika itikadi za vyama vya kisiasa, lakini inaonekana wazi kwamba kwenye mambo haya ya msingi huwa mnakuwa nyumba moja. Hongereni sana. Kumbukumbu pia zinaonyesha kwamba mwaka 2011/12 halmashauri yetu ilipata hati mbaya, disclaimer. Lakini kwa mwaka 2013, 12/13 mliendelea kupata hati zinazoridhisha kwa miaka yote isipokuwa mwaka 2014/15 mlipata hati yenye mashaka. Na hii ilikuwa ni kwa sababu mwenyekiti wetu wa halmashauri aliyoko sasa alikuwa bado hajawa, baadhi ya madiwani mlioko sasa mlikuwa bado hajawa, Mkurugenzi wetu aliyoko sasa alikuwa bado hajawa, mkuu wa wilaya aliyoko sasa alikuwa bado hajawa, katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi alikuwa ndio anaanza kuwa katibu, na mwenyekiti wetu pia alikuwa bado hajawa. Kwa hiyo hii ni timu mpya inayoelekea kupata hati safi. Hongereni sana. Hati mbaya mwaka 2011-12 ni hati yenye mashaka katika hesabu za mwaka 2014-15 na kuweza kupata hati zinazoridhisha, yaani unqualified opinion. Kwa hesabu za miaka inayofuata ikiwemo mwaka huu unaojadiliwa mwaka 2018-19, hali inaendelea kuwa salama na shwari kabisa. Naendelea kuwapongeza na kuwataka kuendelea kufanya kazi kwa kufuata sheria, kanuni na miongozo na taratibu zote ili halmashauri yetu iendelee kuwa miongoni mwa halmashauri bora nchini Tanzania. Sasa ili kufikia maendeleo yaliyotarajiwa, halmashauri yenu haina budi kuendeshwa kwa mujibu wa sheria, taratibu pamoja na miongozo mliyokwisha kubaliana. Na miongozo hiyo na kanuni hizo ni zile ambazo baraza linapitisha au linazipokea kutoka serikali kuu, kwa sababu kama mnavyojua serikali za mitaa haziwezi kufanya kazi na zikawa full fledged mpaka zitakapokuwa na mawasiliano ya kutosha na serikali kuu. Na ndio maana kuna fedha mnazipokea kutoka serikali kuu kwa maana ya hazina, ambazo zile sio zenu, lakini bado kuna Kiswahili cha pamoja kwamba zile ni pesa za walipa kodi. Ni kweli za walipa kodi, lakini kila mmoja ajitahidi kujiuliza swali la msingi na kuepuka siasa. Kama Mbarali tungeweza kutumia kodi zetu wenyewe, kodi zote tunazozikusanya zikaishia Mbarali, tujiulize kama ni kujenga barabara tungeishia wapi? Tujiulize kama ni kujenga miundombinu ya umeme tungeishia wapi? Tujiulize kama ni kujenga miundombinu ya maji tungeishia wapi? Tujiulize kama ni kulipa fedha kwa ajili ya wanafunzi wanaosoma leo shule za misingi, shule za sekondari, mishahara ya walimu na madaktari na askari na kila mtumishi yoyote, tungeishia wapi? Leo mkoa wetu unapokea si chini ya milioni 937 kulipa ada tu za wanafunzi na posho za walimu wetu wanaofundisha kwenye mashule haya. Je, halmashauri hii kama kweli tungeweza kutumia fedha tunazozikusanya wenyewe bila kuhitaji msaada mahali popote, tungelikuwa wapi? Kwa hiyo hata kama ni za walipa kodi, basi kila mlipa kodi mahali alipo atumie fedha yake. Nina imani halmashauri ya wilaya ya Mbarali ingejitahidi kwa mwezi mmoja na kwa miezi 11 yote ingehitaji msaada. Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Diwani, jukumu la halmashauri yetu sisi ni kukusanya mapato. Natambua kuwa mwaka 2015-16 halmashauri yetu ilikadiriwa kukusanya shilingi bilioni 2.6 na makusanyo halisi hadi Juni 30, 2016 ilikuwa tayari imekwisha kusanya shilingi bilioni 2.08 sawa na asilimia 77.16, na hivyo kuifanya halmashauri hii kushika nafasi ya 7 kimkoa katika jumla halmashauri 7 kimkoa. Sipendi kusema ilikuwa ya mwisho, lakini kauli nzuri ilikuwa ya 7 kati ya halmashauri 7. Kwa mwaka 2016-17 halmashauri yetu ilikadiriwa kukusanya shilingi bilioni 2.8 na hadi kufikia Juni 30 halmashauri ilikuwa imekwisha kusanya shilingi bilioni 2.9 sawa na asilimia 105.9 ya lengo la mwaka, na hivyo kushika nafasi ya pili kimkoa. Na kwa mantiki hiyo mlifanya kazi kubwa mnayopaswa kujipongeza. Jipigieni makofi kwa kazi. Katika mwaka 2017-18 halmashauri yetu ikadiriwa kukusanya shilingi bilioni 3.2 na hadi kufikia Juni 30 halmashauri ilikuwa imekwisha kusanya shilingi bilioni 2.5 sawa na asilimia 77.8 ya lengo la mwaka, na hivyo kushika nafasi ya tatu kimkoa. Asilimia hiyo kwa kweli ilikuwa iko chini ya ile wastani wa asilimia 80 uliowekwa kitaifa. Kwa hiyo hapa mlipaswa pia kuongeza kasi ya ukusanyaji wa mapato ili kuhakikisha halmashauri yetu inafikia ile wastani wa kitaifa na hivyo kujiendesha kwenye baadhi ya vitu kuliko kutegemea serikali kuu. Pamoja na hatua mbalimbali ambazo mnachukua kuisaidia halmashauri yenu kukusanya mapato mengi, pengine ni muhimu sasa ni shauri yafuatayo. Moja, kushirikiana na wadau mbalimbali ili kuendelea kufanya utafiti wa vyanzo muhimu vya mapato ili kuziba upungufu uliotokana na mabadiliko ya sheria za kodi na hasa kwenye mambo mbalimbali ya mazao. Waheshimiwa madiwani na watendaji wote kwa ujumla, Baadhi ya hoja zilizoibuliwa na CAG zimetokana na ukiukwaji wa sheria, kanuni na taratibu katika kusimamia matumizi ya fedha za umma. Na mara nyingi sisi watendaji, ofisi ya CAG ikionyesha mashaka, wengi huwa tunaanza kusema unajua ofisi ya CAG bwana wananiandama sana kwa sababu waliniomba hela nikawa sina. Na kama angekuwa ni mwanamke walinitongoza hadi kunitongoza. Sasa hii ni mbaya sana. Naombeni tusichafue ofisi ya CAG kwa sababu inafanya kazi chini ya sheria na miongozo. Na kazi yao wao ni kuona wapo pana mapungufu. Na sisi mkono wetu kabla CAG hajatupiga ni internal auditors. Lakini wengi tunapuuzia sana ushauri wa internal auditors. Lakini internal auditors ndio nguvu na jicho la awali kabla CAG hajafika. Tukimsikiliza internal auditor, CAG atakuta mambo yote yako sawa. Lakini tuna huo upuuziaji, negligence. Tuna neglect kitu ambacho kinasemwa na mtaalamu wetu aliye naye ndani. Na hii ndio ile kwamba mtu mzuri wa ndani anaonekana wa kawaida, lakini tunasubiri mpaka ofisi ya nje ya CAG ije tuambie tuna kasoro. Sasa hiyo sio nzuri. Tutumie maarifa tulionayo ya internal auditors kabla ofisi ya CAG haijafika na kuona kwamba sisi tuna mapungufu. Kwa hiyo katika kushughulikia hoja ni lazima tuwe na mkakati wa kuhakikisha kwamba mapungufu yaliyoonekana hayajirudii tena. Aidha, nataka kuona taarifa za mkaguzi wa ndani zikiendelea kuwa agenda ya kudumu katika vikao vyetu vyote, yaani vikao vya fedha, kamati ya fedha, uongozi na mipango, na hata baraza, ili kuimarisha udhibiti wa ndani. Mkaguzi wa ndani yuko muhimu, anayesaidia sana kubaini udhaifu uliopo katika uendeshaji wa halmashauri na kuiwezesha halmashauri yetu kuchukua hatua haraka kabla hoja haijaingia kwa CAG.
Ukikosa utajutia. Gazeti namba moja la michezo Tanzania, watu wanayagombania. Magazeti namba moja ya michezo Tanzania. Oh, Chayoni. Basi soma Champion au Sport Extra kwa habari za viwanjani.
Kuna shindano lao wanalita baba lao, nunua Championi upate zawadi zao. Toyota Funkago ndio baba lao, simu smart TV torch na nyingine kibao.
Mama. Basi tena nunua twende, nunua twende mama lao, nunua twende, nunua twende baba lao, nunua twende, kwanza acha ubaili, nunua twende, kwanza acha ubaili.
Championi, Sport Extra, Championi, Sport Extra.
Gazeti la Champion ni 800 tu na gazeti la Sport Extra ni 500. Nunua na ushinde.